العلم ضياء المستقبل، والعالم صاحبه الأول، والعالم يجعل دنيانا بالعلم سلاما كي نعمل. العلم ضياء المستقبل، والعالم صاحبه الأول، والعالم يجعل دنيانا بالعلم سلاما كي نعمل. علماء بني قومي عرفوا تحويل الصعب إلى الأسهل، علماء لهم عقل يبني بالعلم طريقا للأفضل. العلم ضياء
Walmutallaqat yatarabbasna bianfusihinna thalathata quru, wale walioachwa yatarabbasna bianfusihinna thalathata quru, watakaa quru tatu. Aya imesema hivi, watakaa quru tatu, yatarabbasna bianfusihinna thalathata quru. Kwa hiyo anasema fahuwa mawdu'un liltuhuri walhaid. Hiyo ni aya 228. Anasema hilo neno quruu katika lugha ya Kiarabu, neno quru lina maana ya tohara. Kwa hiyo mwanamke akiachwa akae tohara tatu. Tafsiri nyingine, mwanamke akiachwa akae hedhi tatu. Kwa hiyo unaposema hedhi tatu na unaposema tohara tatu ni vitu viwili tofauti. Unafahamu? Yaani mfano mwanamke kitaratibu haachwi mpaka ingie kwenye tohara, kwa hiyo kamaliza hedhi, sawa? Kwa hiyo ukimwacha ndio kwanza zimemaliza hedhi, hujamgusa na hutaki kumgusa, baadaye umekusudia kumwacha. Kwa hiyo mshapita huko, mshasuluhishana, imeshindikana, njia zote zimeshindikana, basi inabidi usubiri mpaka apate siku zake. Ukipata siku zake, akimaliza tu, sasa hapa ndio unaweza kumpa talaka. Ukimpa talaka, unaambiwa atakaa tohara tatu kwa tafsiri moja. Tafsiri nyingine inasema atakaa hedhi tatu. Kwa hiyo ukisema atakaa tohara tatu, hiyo ni tohara umemwachia, sawa? Atapata hedhi ya kwanza, atapata tohara ya pili, atapata hedhi ya pili, atapata tohara ya tatu. Kwa hiyo ikimaliza tu tohara ya tatu, tumefahamia eh? Kwa hiyo ile imefanya nini? Imemaliza. Tumefahamia? Lakini ukisema hedhi tatu, siku zinasogea mbele. Kwa hiyo utofauti wa kufasiri neno quru unaleta utofauti katika zile ahkamu yenyewe, siku gani tamaliza eda yake yule mwanamke. Mwingine anasema hapa anaweza kuolewa, mwingine anasema hapa hawezi kuolewa mpaka ije hedhi ya tatu. Tumefahamiana eh? Na ukisema hedhi ya tatu, maana yake sio ingie kwa hedhi ya tatu, isubiriwe mpaka ile hedhi ya tatu fanye nini? Imalize. Imemaliza sasa, kwa sababu watakaa hedhi tatu. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo inabidi mwanzo wa kukaa kwa mwenye tohara anayekusudia maana ya tohara anaanza pale pale, lakini mwenye hedhi anavuta kwanza muda, alafu ndio atakuja kuanza kukaa kwenye ile hedhi yenyewe. Unapoleta tafsiri ya hedhi tatu. Fahuwa mawdu'un lituhuri walhaid walqara'in hiya allati tu'ayyinu almurada minhu, lakini qara'in ndio zitasaidia, yani viambatanisho vya nje. Yani hapa wanazuoni wanasema sasa imekusudiwa hivi, inabidi wahangaike nje sasa, sawa, kwenye aya nyingine, kwenye hadithi nyingine, waende kwenye lugha, sawa, wapite waende ndani kabisa. Nisaukum harthun lakum fatu harthakum anna shi'tum, sawa. Kalimat anna, mfano mwingine anatupa anna fi qawli ta'ala nisaukum harthun lakum, wake zenu ni harthun lakum, sawa, ni konde zenu hizi, ni mashamba yenu. Fatu harthakum, kwa hiyo mashamba yenu yajieni, anna shi'tum, sawa. Anna, neno anna, fakalimatu anna tustamal lughatan bimaana kaifa, maana moja ya kilugha anna shi'tum maana yake kaifa shi'tum, stareheni na wake zenu kwenye konde hizo, kwa shamba hizo, zitumieni kwa jinsi staili mnayopenda, sawa. Kwa hiyo anna inaleta maana ya kaif, alkaifia, kama tustamal bimaana min aina, na inaleta maana ya min aina, wapi. Walqara'in wa siyaq an-nass hiya allati tu'ayyinu al-murada, lakini sasa qara'in ndio zitakupa nini maana iliyokusudiwa.
Hiyo ile tamko dalla ala ta'mimi al-ahwal inatuonyesha kwenye hali duna al-mahali, lakini sio pahali. Sawa? Sasa yeye hapa hakutatua ile shida na ile tatizo lilokuwepo hapa. Umefahamia? Yaani utauliza sasa, shekhe, sasa hapo kwenye hiyo aya imekusudiwa nini? Anakwambia mimi hainihusu. Mimi hapa nakuonesha tu. Sawa? Kuwa hili neno ni aina za maneno yanaitwa al-mushkal au mushkil. Sawa? Neno tanzika tuseme, sijui niite kwa Kiswahili, au neno lenye kutanza watu. Sawa? Au lililotanzika maana yake, lililojificha, aina za kutanzika za kujificha. Sasa yeye anasema mimi hapa nakupa aina tu za mfano. Hili neno lina maana moja kati ya mbili. Nakumbuka mara moja kule nyuma kidogo kusoma na kauli ya Imam Abi Hanifa, tarjihi yake alitumia na Dr. Wahbah Zuhaili kwenye kitabu kama hichi Usul al-Fiqh al-Wajiz fi Usul al-Fiqh cha Wahbah Zuhaili, yeye kachambua zaidi kidogo, lakini ukitaka machambuzi ya ziada inabidi uende kwa vitabu vya fiqh, je, au vitabu vya tafsiri ya Qur'an. Sawa? Yani tukirudi kwenye tafsiri ya ayat za ahkam, basi tunaweza tukapata maana na tarjihi ya kauli. Je, imekusudiwa mwanamke akiachwa akae hedhi tatu au tohara tatu? Ipi ni kauli yenye nguvu? Huko ndio utajua. Hapa anasema hii ni usul fiqh, si kazi yangu kukuchambulia ahkamu za kifiqh, kwa sababu yeye kamaliza kukupa mifano. Umefahamiana? Ukitaka machambuzi hayo inabidi hiyo ni kazi wapewe wanafunzi au wachukue mwalimu afanye kazi. Bwana, hebu rejeeni kwenye akwali za wanazuoni, mtuletee wanasemaje wanazuoni, na maa tarjih bayin ikhtilaf alulama fi almurad bimaana almurad بكلمة القروء الواردة في القرآن الكريم في الآية كذا. Hili neno lilokuja kwenye aya fulani, hebu taja akwali za wanazuoni, sawa, na ubainishe alil ma ta'lil aqwali, uzitie sababu kwa nini wamesema hivyo, halafu ufanye tarjihi, useme kwa mujibu wa maneno yanayoelezwa hapa inaonekana kauli yenye nguvu ni hii hapa. Umefahamia eh? Wa min amthilati almushkil fi alqawanin alwad'iyya, na miongoni mwa tamko ambalo linatanza vile vile na au limetanzika katika kanuni za kikawaida, almada thamina min qanuni alahwal shakhsiyya, katika kanuni za mambo ya ndoa, talaka na kadhalika ya Iraki ya mwaka.
Hapa kuna neno pia kwamba faqad ayantuhu mstari wa chini, faqad ayantuhu, sio nimekusudia ayantuhu ya hapa ndio kama mstari wa chini.
Naam,
وسياق النص هي التي تعين المراد فقد عينته.
waqad ayyanathu, kwa sababu hapa anazungumzia qarain, naona walqarainu wa siyaqu an-nass hiya allati tu'ayyinu al-murada waqad ayyanathu. Hizi qarain na mtiririko wa maneno, sawa, zinabainisha nini limekusudiwa katika hizo maana mbili. Anakusudia kwenye hapa anna nisaukum harthun lakum fatu harthakum anna shi'tum, sawa. Ile neno fatu harthakum anna shi'tum kwa hapa, kwa kuwa lina maana mbili, maana ya aina min aina na aina na maana ya kaif, sawa. Sasa hapa kwa mujibu wa siyaq, ukitizama ile siyaq yenyewe na mtiririko wa mazungumzo yalivyo na tendo husika linalozungumzwa hapa, fadalla an-nassu ala ta'mimi al-ahwali duna al-mahali, ikajulisha kuwa hili tamko linahusiana na ta'mimi al-ahwali, shepu za kila aina hizo ndio zilizokusudiwa, sawa, mustalqiya, sawa, na vinginevyo. Duna al-mahali, haijaja kuzungumzia pahali kwa hapa, sawa. Lakini yeye mwenyewe akaenda kwenye machambuzi ya ziada zaidi ya kusema maneno hapa. Wa min amthilati al-mushkil fi al-qawanin al-wad'iyya, kwenye kanuni za kawaida sasa, kanuni ya Iraki ya mwaka 1959 namba 188, wanasuha, tamko lake linasema hivi, kanuni yenyewe: takmul ahliyatu zawaji bitamami thaminata ashara.
Takmulu ahliyatu zawaji, panakamilika ustahiki wa ndoa pale ambapo atatimia mtoto miaka 18. Fahadha nas yubayinu anna ahliyatu zawaj takmulu bitamami 18 ay 18 sana, kwa maana ya kuwa ni miaka 18. Walakin kalimat sana tahtamilu an takuna sana qamariya au sana shamsiya, miaka 18 ya kizungu ya Kiarabu, sawa? Au kwa lugha nyepesi tumezoea kusema hivyo kizungu ya Kiarabu, au kusema ni mwaka wa mwezi au mwaka wa jua, wa mzunguko wa jua. Fahiya idhan min almushkil fala budda min tabayyun almurad min as-sana. Kwa hiyo au tubayyana, inabidi lazima ibainishwe wa hal hiya qamariya au shamsiya. Wa inda at-ta'ammuli najidu anna hadha al-qanun yatanawal masail al-usra wa hiya mahkuma bisharia al-islamiyya. Lakini sasa tunapoanza kuzingatia, tunasema hapa panazungumziwa ndoa, na ndoa inayozungumzwa hapa ni ndoa ya sheria ya Kiislamu, sawa minha ma kunina min ahkamiha fi hadha al-qanun au ma turika laha fi ghairi mansus alayhi fi hadha al-qanun, hata kama pamewekewa kanuni au zimeachwa hapajaitwa, kama jaa fi maddati al-ula, kama ilivyokuja kwenye sehemu ya mwanzo, wa haithu anna sharia al-islam tu'tabar ta'tabiru sana bihisabi as-sana al-qamariyya, sheria ya Kiislamu inahesabu katika miaka ya mwezi. Fayakunu dhalika qarina ala anna al-maqsud bi tamami 18 huwa tamami 18 sana qamariya. Kwa hiyo tunaweza tukasema kilichokusudiwa ni hicho ni mwezi, kwa maana ya kuwa ni mwaka wa miezi hii ya hesabu ya mzunguko wa mwezi wa Kiislamu, sawa. Lakini limeingia suala hapa hapa la kuwa Misri hakuna Waislamu tu, kuna watu pia waliokuwa si Waislamu, sawa. Kuna Akbati na kuna wengineo wasiokuwa Waislamu, na hii kanuni labda iwe imehusishwa hasa kusema kanuni hii itawahusu Waislamu, sawa. Lakini madamu ni kanuni ya nchi, kwa hiyo itakuwa hiyo kanuni Misri, Iraki, naam, sawa. Kwa hiyo madamu kuna watu wasiokuwa Waislamu, sawa. Iraki katika mji ambao una madini ya kibalaa balaa moja Iraki, yaani au maduruzi sijui madude gani, yaani watu wenye ibada za balaa balaa na dini zilizokuwa hazina mbele hazina nyuma, yaani zilizokuwa za maajabu ambapo hujapata kusikia. Ni ukweli kwa dini zote hazina mbele hazina nyuma ila alislam, inna dina inda Allahi alislam, sawa. Lakini za maajabu ambazo hujapata kusikia, na ukiona wewe utashangaa wanavyofanya. Sasa ala kuli hal, katika hiyo nchi Iraki au hiyo Misri au nchi yote nyingine za Kiarabu, ila kama ile sheria yenyewe itatamka kuwa sheria hii itazingatia kwa upande wa Waislamu sheria yao ya Kiislamu, na kwa upande wa wasiokuwa Waislamu itazingatia, kwa sababu kama itazingatia vinginevyo, basi hii ukirejesha katika misingi ya Kiislamu inapingana na Uislamu na inapingana na maumbile vile vile. Sio tumefahamia eh? Inapingana. Maumbile yamewekwa kwa mtoto anaweza akabale. Wanasema juzi nilikuwa namsikiliza mtaalamu mmoja, alikuwa anamjibu mtu mmoja aliyekuwa analeta hoja za kutaka kumdharaulisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sawa. Kwa hiyo akasema maneno ya maajabu ajabu ya kutaka kumtusi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kushangaa kwa nini alimuoa mtoto mdogo Bibi Aisha radhiallahu anha, sawa. Yule mtaalamu akasema, wewe tukujibu kisayansi bora, labda utafahamu, sawa. Akasema kuwa hebu twende kwenye kisayansi, mwanamke kimaumbile anaanza kuonekana mbegu za baleghe katika umri gani? Kwa hiyo wataalamu wote wamekubaliana baina ya miaka 7 mpaka 8 ndio ni kawaida, inatokezea sana, sawa. Chini ya hapo si aghlab, lakini miaka kuanzia 7 8 ni miaka ya kawaida.
Na ile kule tunasikia maajabu huko. Kuna watu ambao wanaingia kwenye matendo au watoto wanaingizwa kwenye matendo kama hayo wakiwa na umri mdogo sana. Yaani wewe mwenyewe ukimwona utashangaa ukaambiwa huyu ameshaingizwa kwenye matendo machafu. Tumefahamiana. Sasa na akaendelea kumuonesha zile kisayansi zilivyo mpaka akafikia pale na akamuonesha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alioa, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alimchukua rasmi kama ni mke kwenye umri kadhaa wa kuonesha kuwa kisayansi ni umri wa kawaida. Tusende huko mbali wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wazee wetu hapa na tunao mpaka wazee mpaka sasa hivi kuna wengine, kuna watoto wanaolewa wakiwa na umri wa miaka 12, hata huko mikoani mikoani anaozeshwa rasmi kabisa, ana umri wa miaka 12, 13, 14, ni kawaida tu. Sawa. Hata kuna wazee wetu wengi washatangulia mbele ya haki, wanatuhadithia wenyewe kuwa mtu kaolewa na miaka 14, mwingine kaolewa na miaka 12. Kuna mama mmoja leo tunahadithia, anasema mimi mtoto wangu wa mwanzo nimemzaa nikiwa na umri wa miaka 12, anasema pale Mnazi Mmoja, na anasema nilipojifungua, baada ya kujifungua tu wazee walinikimbiza mbio mbio wakaniondosha pale pale hospitali, lakini anasema nimejifungua ikiwa na umri wa miaka 12. Sawa, sababu wazee wengi hasa wazee wa Arabu hapo nyuma na hata sasa hivi wengine wapo ambao wanaozesha mapema tu watoto wao, na vile vile mikoani mikoani wapo watu makabila mengine wanaozesha watoto wao wakiwa wadogo sana. Kwa hiyo kimaumbile. Sasa hapa tukirejea ni kwa katika sheria kama hii au kanuni kama hii, kwa upande wa hawa inahesabiwa hii, sijui watakuwa wameendesha kwa msingi gani hawa wamesema kuwa tutizame miezi kwa hesabu ya, yani mwaka tutizame kwa hesabu ya mwezi wa kamaria na sio mwezi na sio hesabu ya asana shamsia. Sawa? Kwa hiyo kama ni hivyo basi wao wameipa nguvu kwa kusema kuwa kwa upande wa Kiislamu na hii ni ahwali shakhsia. Sasa ahwali shakhsia zilitamkwa huko juu kuwa hizi ahwali shakhsia zinawahusu Waislamu. Kama zinawahusu Waislamu sawa, lakini ndio tukasema hata kama zinawahusu Waislamu na zinapingana na sheria ya Kiislamu. Sheria ya Kiislamu imesema mtoto asitiliwe akishakuwa bale. Kwa hiyo sheria ya Kiislamu inaruhusu hata kama mtoto miaka 14, 15, 16. Kuna watoto unaweza kuambiwa huyu ana miaka 14 tu au ana miaka 15, wewe ukashangaa ukaona mfikiria yule mtoto pengine ana miaka 20. Lakini kiumbo ukaonekana kwa mtoto ni mkubwa. Umefahamiana? Ala kuli hali, sheria anachokuonesha hapa ni kuwa kanuni ikija au sheria au tamko liwe la Qur'an au la hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lile tamko kama limejificha lina maana zaidi ya moja, inabidi lazima upate qarain, vifungamanisho vya nje vikusaidie vikuoneshe maana iliyokusudiwa. Hilo neno linaitwa al-mushkil, ni neno ambalo limetanzika kuweza kujulikana maana. Hukmu al-mushkil, hukumu ya neno hili tunafanya vipi? Wa ala hadha fa inna hukma al-mushkil huwa al-bahth wa an-nadhar, hukumu yake ni kuwa usifanye haraka kutoa hukumu. Sawa? Al-bahth wa an-nadhar, ufanye utafiti, utizame fil qara'in, je, kuna vitu gani ambavyo vinafungamana huku nje? Sawa? Inawezekana hapa kama watafanya utafiti, pengine watagundua kwenye kanuni hii kuwa ni miaka ya shamsia na sio kamaria. Sawa? Mfano akasema bwana hili, wakarejea kwenye ile katiba ya nchi inavyoeleza, sawa, na zile kanuni. Je, huko mwanzo waliwahi kutamka kitu? Kama mfano sheria za hapa kwetu sisi nchini, sawa, wanasema kuwa mfano serikali haina dini, sawa. Kwa hiyo kama kuna kifungu kama hichi kimeeleza, inabidi tunapozungumziwa miaka, hata kama sehemu hiyo itawahusu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, basi utazingatiwa ule mwaka uliotamkwa pale ni mwaka wa kawaida unaotumika kwenye hesabu ya serikali, sawa, mwaka unaotumika nchini mpaka ile sheria au kanuni ambayo itageuza. Kwa mfano kama hivi juzi serikali wamegeuza, wamebadilisha kanuni, wakaweka kuwa lugha ya Kiarabu itakuwa ndio lugha rasmi ya nchi badala ya lugha ya Kifaransa. Wameifuta lugha ya Kifaransa, sawa. Yaani mwanzo nchi za kule zote takriban zimetawaliwa na Wafaransa. Wanasema Faransa inang'ara, unavyoing'ara, unavyoiona vile inang'ara, kwa Ndugu zetu waliokuwa maeneo ya Afrika huku Senegal, Chadi, sijui wapi Niger, sawa eh? Na ndio juzi juzi tu miezi hii ya mwaka huu uliokatika, ndio mvutano mkubwa sana na mapigano mpaka wamefukuzwa balozi za Faransa kule, sawa eh? Watu wamekuwa washaasi, hawataki kuiona tena Faransa inafanya nini, inaendelea kutawala pale. Kwa hiyo sasa hivi washaifuta lugha ya kwa hiyo mpaka ije kanuni ifute. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo hapa tunapata faida ya kuwa tamko, na hili si lazima kwenye sheria, sawa eh? Hata kwenye wasia, mfano mtu kaandika wasia, mimi fulani ni fulani na wasia hiki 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 hiki, yale maneno aliyoandika mtu, inawezekana likatokea neno ambalo lile neno likahesabiwa kuwa ni neno ambalo hafi limejificha, au likawepo neno ambalo likawa almushkil, sawa eh? Ni neno ambalo ni mushkil. Kwa hiyo katika mazingira hayo hatutakiwi kutoa hukumu haraka haraka, tunatakiwa tutafute alqarain wadalail na dalili adalla ala almaana almurad, inalotujulisha ni maana gani iliyokusudiwa min allafdhi almushkil, kwenye hilo tamko ambalo limejitaza au limejitaza wenyewe, bima yuaddi ilayhi albahth wanadhar, kwa mujibu wa utafiti na kwa mujibu wa mtizamo wa mwanachuoni na upekuzi wake. Wadhalika bi an nandhura awalan fi mafhumati lafdh, jambo la mwanzo tukaanze kutizama hili neno lina maana ya ufahamu maana ngapi? Sawa, ana maana moja, mbili, tatu, inatumika sehemu fulani. Ukisema hivi itakuwa maana ni hii, si nyingine. Ukisema hapa itakuwa maana hii, si nyingine. Ukisema hapa itakuwa maana ni hii, lakini hapa alipolitia huyu inaweza likaleta maana hii au hii. Sawa, lazima tujue. Fanadhbituha, tunazijua zote kwa adabu, tunazidhibiti. Maana ni mbili, maana ni tatu, kwa hiyo hazitokuwa chini ya mbili. Ndio maana neno mushkil, yaani kwanza unatakiwa ufahamu kwa neno mushkil ni neno ambalo lina maana zaidi ya, yani ni mbili kwenda juu, zaidi ya moja, kwa sababu kama maana ni moja tu itarudi kwenye alkhafii, imejificha kwenye baadhi ya wahusika afradi wake, na haitorudi kwenye tamko husika, sawa. Lakini kama litakuwa ni maana zaidi ya mbili, mbili kwenda juu, basi hapo linaweza likaambiwa hili ni mushkil. Thumma nataamal fiha listikhraji maana almaqsud, ikisha tutakaa tuzingatie, tuitoe maana ile iliyokusudiwa na kuistikhraji hapa kwa maana ya kuwa tuivue, ndio kuitoa kwenyewe, sawa. Ni kwa bwana, hii sio, hii sio, hii hapa ndio ndio, hii bwana ndio hii tuichukue, ndio ile istikhraj. Sio kuitoa maana yake uifute, sio maana yake. Umefahamia eh? Hiyo takriban ndio maana iliyokusudiwa inshallah. Na leo nina dharura kidogo, nimealikwa harusi na ni mbali ni shamba Mwera kidogo,